Niache bwana. Niache. Sijanielewa. Sijui unanimanya.
Nani? Nakumanya vipo.
Vyumba.
Vipo.
Nataka nipige pili hivi.
Eh.
Ndugu yangu.
Eh.
Sauti yake. Niache bwana, mimi sitaki. Asoma makubaliano. Sijui makubaliano. Mimi si unajua mimi mzee wa nani? Wa hivi.
Eh. Locomotive unaita wataalamu.
Mzee loko. Mzee wa location tunaitaka.
Kijicho.
Nikapiga lile, unajua jicho la uchu lile. Nikapiga nga.
Eh.
Nga kwa nikaisikiliza, nikapiga nga. Nikashuka kidogo.
Ukamzoom kwanza.
Nikamsumu.
Mzoom.
Ndugu yangu.
Eh.
Udalali mwingine sio udalali. Vyumba vipo.
Vipo.
Jamaa akaanza kuchamba.
Nani?
Nani wote tisa kuna hapa tuko ngapi?
Eh. Tuko watatu mwanangu.
Mwingine yuko wapi?
Piligimbi.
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 Ndo alikuwepo huko.
Ah, wewe bana, wewe bana.
Wewe Piligimbi sio?
Ah bana, Asumani unazingua bana.
Sasa mimi kwani mimi na utani na nyie?
Piligimbi mtu.
Mimi nimeanza mimi na utani na
Hao ndo mdau tupita pale tukamwona kwenye gesti pale.
sasa ameshushiliwa na mwanamke.
Bwana bwana.
Wewe si ulituacha kule?
Mwanamke akamtolea nje.
Ukarudi nyuma.
Mimi silirudi, mimi si mzee wa harakati.
Huyu aituacha akarudi nyuma.
Mimi silikuwa na mambo mengine.
Tuna shida na wewe.
Yaani mimi tulipopishana ni wapi?
Eh.
Tulipofika kwenye kona pale silipokea simu kwamba kuna chumba naenda kuangalia.
Eh. Eh.
Sasa navyorudi nikasema ngoja nibadilishe nani kanzo nitoe joto, nahisi joto kidogo.
Yeah.
Nikawa sasa narudi sasa ndio nakutana na ile sakata hiyo.
Wacha bwana.
Ndugu yangu. Kwanza ameshushuliwa.
Huyo, huyo, huyo.
Aha! Wazee wa vyumba vipo?
Ehe. Vyumba Eh, wazee wa vyumba vipo.
Vipo. Piligimbi.
Baba.
Mwenzao nyumba vipo.
Allah, wazee wa vyumba vipo?
Dalali mwenyewe huyo.
Oyo.
Vyumba
Vipo.
Vipo.
vyumba.
Vipo.
Vipo.
Ai, weka roho hapo.
Ehe.
Hapo lazima nichili na tomato.
Weka roho hapo.
Unajua huyu bwana huyu.
Achili.
Huyu bwana ana mambo, ana matukio ya ajabu.
Sasa sikilizeni wape mchongo sasa.
Acha tusikize.
Ehe.
Hey, baba, si mnakumbuka siku ile nimpeleka mteja pale?
Eh. Siku ile vipi bana, leo tumekuona.
Ah, kumbe leo.
Ndio hapo sasa.
Anakutuzungusha mama na
Nani? I say. Pata chumba kizuri.
Chumba kizuri.
Safe container.
pale pale.
Pale pale pale.
Pale pale.
Pale pale tulipokuona siku zile hivi ni jana leo.
Pale amechukua chumba na amelipa kodi ya mwaka mzima.
Leo.
Nani?
Ah. Oh, mwanangu siku hizi guest mle ndani wanapangisha safe container mle ndani.
Mpigo na kizito.
Huyu si nakwambia kweli huo? Kwa mniamini au?
Piligimbi huyo.
Hapa yani ameshalipa dalala
Ah. Vyumba, vyumba, vyumba.
Vipo.
vipo Nimepakisha.
Vipo.
Sasa Piligimbi. Ah, hiyo mwanangu kofi la uzeni hilo.
Hapo hapo.
Piga hesabu. 50 mara miezi mitatu, 150,000. Unalali tu.
Danganya toto.
Watoto sio maisha.
Hapo tunarudisha utotoni tena.
Ai.
Mama anasafiri unaachia 200 ya pipi.
Piligimbi, nikuulize kitu.
Ndio hapo.
Hapa nikuja mengine bwana.
Oh, Usmani, Usmani. Usmani. Nikwambie kitu. Umeshaonaga ile kwamba mtoto
Kuna simu nyingine hapa. Ile. Sasa umesikia? Haina shida, wanakufungia na feni hicho chumba, usipate tabu. Mwaka mzima parefu. Afika kama na yule mwingine uliyosema anahitaji sijui mlango wa ofisi sijui nini. Upo karibu na pale pale nipo kutafuta chumba. Feni wanaweka.
hiyo inaitwa fataki.
Usijali.
Sasa Piligimbi, sikia bwana nikwambie kitu kimoja.
Kama kawaida.
Hiyo inaitwa fataki.
Tunajua hiyo.
Tumepita pale mwanangu ile gesti unajua ile gesti ya mzee nani pale haipangishwagi ile. Eh?
Mimi nilishangaa kwamba pale vyumba
Afu leo tuambie safe container, afu ile kuna kile chumba kile chumba kina chumba kimoja kimoja. Afu pale ni kwa nini uzini dei wa wanahitaji nini?
Oya, sikilizeni, sikilizeni.
Zawani.
Naam.
Unajua kuna vitu vingine bwana.
Eh.
Na pala ile pale ile nyumba sisi wazoefu.
Sisi wazoefu.
Pala hakuna master.
Wazoefu sana.
Hapo pale hakuna
Yaani pala hakuna nini master.
Yaani Asumani
master.
Si kama sasa hapa ndugu yangu naweza kabua nguo afu nikapiga kichwa pa na kuachia razi.
wewe ufupi wako hadi akili zimeshakuwa fupi hivyo hivyo. Hamna master pale. Aya, unipe lazo.
Wasubali. Alafu sikia.
Sikia.
Pale wanasema kuanzia bei ya shilingi 5,000 shilingi 10,000. Si unapata? Eh. Sasa
Mara kwanza ilikuwa 7,000.
Kupumzika.
na kupumzika pale.
Ni zewani.
Ehe. Eh.
Nyote si wanangu.
Sana.
Lakini mimi kuna kitu kinaniwasha. Kuna kitu kinaniwasha.
Una upele au? Una upele? Au una bawasili? Au una bawasili?
Bana wewe bwana.
Wewe, mimi namjua huyu.
Bora ingekuwa bawasili ningewaambia wazi nyinyi wanangu.
Ehe.
Sasa shida nini?
Vyumba
Vipo.
Vipo.
au niondoke nisiseme?
Hamna bwana.
Ah.
Wewe.
Nisiseme au
Usisema bwana.
Hii ni simu moja, hii ni simu moja.
nisuse?
Hii ni simu moja.
Subiri.
Tunafichana nini sasa?
Katika mtu anajua udaku wa humu ndani huyu.
Mbona mimi nimepata mteja nimemwambia kabisa amelipa kodi ya mwaka mzima.
Sasa
Au niwapatie posho.
Wewe bana Piligimbi unaongea sana, hebu tumsikize Usmani naye asemaje.
Sasa.
au nisuse?
Ususe bana, bana naye mambo gani mtoto wa kiume?
Afu mtoto wa kiume bwana huyu bwana.
Vyumba
Vipo.
Vipo.
vyumba
Vipo.
Vipo.
Unajua mamangu mwenyewe alinikataza. Mimi mwenyewe na kifua, lakini inafika wakati kifua kinatushinda.
Una kifua unaumwa au?
Kutegemeana na mnavyotudanganya.
Sasa labda wewe nani?
Kombo umeshaanza uongo siku hizi.
Ah bana, hebu msikize bana.
Asmani.
Mimi namjua.
Au zawani umeosha wazo.
Mimi na mimi na uongo wapi na wapi ndugu yangu?
Zewane Kombo.
Eh.
Sema. Sema bwana, sema bwana, tuambie bwana.
Sema bana, maana tusifumbiane.
We mfusa si mpirigimbi, niseme nisiseme?
Eh.